Bwana JUX ndo huyu hapa, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye sherehe ya dada yetu kipenzi Nandy pamoja na mume wake Billnass. Bro, heshima yako.
Poa bwana, kidogo taratibu, kidogo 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 nyuma kidogo,
Sogeni hivi kidogo jamani. Jamani kidogo mic zirudi nyuma, tutachafua viatu vya kaka. Unaona kaka amependeza.
Aha.
Aha. Ni mtonyo bei gani kuanzia juu mpaka chini? Ni nani amedesign au ni JUX mwenyewe amedesign hichi kitu ambacho amekivaa siku ya leo?
Ah, Mtani bespoke ndo suti yake.
Okay. Ni kiasi gani hapa?
Ah, najua mtani, mimi can design tu. I don't know, yeah.
Okay. Sawa. Ni neno gani ambalo unamwambia Billnass na Nandy sasa hivi kuelekea siku yao hii special, kwa sababu tayari wameshakuwa mke na mume?
Ah, Mungu awasimamie wawe na maisha mazuri, maisha bora, familia nadhani wanategemea mtoto karibuni, so hicho ndio kikubwa.
Yes.
Mapenzi siku zote yanashinda, love always wins. Kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri, ni kitu kinachompendeza Mwenyezi Mungu, jamii na kila kitu. So mimi nawatakia tu Mungu awajalie wawe na maisha mazuri. That's it.
Sawa. Tutegemee kumuona Billnass, tutegemee kumuona brother wetu JUX akimvalisha pete mwanamke yoyote kutokea ndani au nje ya Tanzania.
Yeah, inawezekana. Inawezekana, inaweza ikifika muda watamjua.
Aha.
Yeah.
Ikifika.
Yeah.
Ila yupo ambaye sasa hivi anamiliki kaka yetu.
Ikifika muda watajua.
Tumjue tu kidogo, tuliona tu kamiguu kale na nini. Tumjue kidogo tu.
No, ikifika muda, kila kitu kina muda wake.
Ni Mtanzania?
Muda sahihi ukifika watajua, yeah.
Okay. Sawa. Lakini pia tutegemee kuona ndoa kwako.
Yeah, ni kitu kizuri. Unajua katika maisha hiyo ni hatua pia ambayo nataka mtu uipitie. Yeah, kwa hiyo hata mimi natamani pia siku moja kitu kama hichi mwe mnakuja kwenye harusi yangu. Yeah.
Ni ndani ya mwaka huu ama
Mipango ya Mwenyezi Mungu sijajua bado kiukweli.
ila wifi yetu yupo.
Pia JUX unahusishwa kutoka kimapenzi na Huda, unalizungumziaje hilo?
No, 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 sio kweli. Sio kweli, ni mtu tu ambaye nimefanya naye kazi, ni mtu ambaye tunafahamiana, ni rafiki yangu, lakini hatuko kwenye mapenzi.
Okay, kwa hiyo hauko kwenye mahusiano na Huda.
No, no, no.
Ila zile kissing na nini na nini ni nini zile kissing ambazo mlikuwa mna.
No, ni project ya kazi tu.
Okay.
Kama kwenye video ni kazi, kama watu wanaofanyaga movies na vitu vingine ni kazi, lakini there's nothing serious.
Sawa, ushauri wako labda kwa Nandy na Billnass siku hii ya leo.
Ushauri kwamba walipotoka hadi wamefikia hapa ni sehemu ambayo hii ndio kubwa zaidi. Wanapoelekea huko wasiumbishwe na kitu kingine chochote, kwa sababu changamoto najua ziko nyingi, mambo yako mengi, na naamini watakuwa wamezoeana sana. Wao wawili ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini hicho ndo kitu kikubwa naweza kuwaambia kwamba before chochote kwanza inabidi waanze wao na wasikubali watu wote wamekuja hapa kwa sababu yao. Tusijitake tukasikia tena sijui nini nini. So mimi nachoambia tu kwamba tunataka waende tuwaone hadi wamekuwa wazee na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Wasanii wengi wanahusishwa kuto kudumu kwenye mahusiano yao au ndoa. Kiupande wako, unadhani kwa nini mnahusishwa kwenye hii tabia?
Ah, wasanii ni binadamu unajua, sema kwa sababu wanaonekana.
Okay.
Yeah, lakini kama watu wengine, hata watu wengine ambao sio wasanii pia kwenye mahusiano wanakuwa wadumu. Ila kwa sababu msanii unaonekana bana hivyo. So wapo wanahudumu wanakaa miaka mingi, wengine nini. So siku ya mwisho binadamu, na binadamu ni watu ambao kila kitu chochote kinaweza kutokea kwenye maisha. So kwa sababu tu wasanii pia sisi tuna mioyo, tunapumua, tuna nini kama watu wengine, yeah. Bwana.
Okay, sawa. Hili la mwisho.
Yeah.
Watu wanatamani kufahamu kuhusiana na project mpya kutoka kwa JUX.
Yeah, project mpya inakuja. There's a new sound coming soon. Nyimbo yangu ya mwisho Simuachi imetoka. Wimbo mpya unatoka muda wowote kuanzia sasa hivi, watu wakae tayari kwa sababu muda imepita kidogo muda. So new sound, new JUX, vitu vingi vinakuja vizuri, African Boy product mpya zinakuja. So yeah, wakae tayari wanifuatilie. That's ndio hicho kitu kikubwa ambacho naweza nikawaambia.
Hivi picha mnatupiga kweli na mwenyekiti?
Pata picha kali kabisa hapo.
Very smart boy.
Riki uko wapi?
Hujawahi kuniangusha.
Riki.
Shughuli.
Riki, picha unasubiri nini?
Watanzania milioni 57 wanaangalia, dunia imesimama.
Wanaangalia, dunia imesimama. Riki, piga picha haraka. Ha? Piga picha Riki haraka.
Mbona hivyo?
Hii ni ya raundi ya kwanza. Hizi nguo ni za raundi ya kwanza.
Ala.
Mkae mjue hizi ni za raundi ya kwanza. Kuna raundi ya pili ya nguo kabisa.
Leo tutavaa mara 7.
Hilo
Lakini tunaenda kuivunja ile kamati ya Sendo iliyotoa milioni 100 na ngapi?
na sita.
Naenda kumaliza mzozo.
Kwamba unaenda kuvuka kiwango chao.
Nimejipanga.
Milioni 106 unakwenda kuvunja ukimya.
Naenda kuvunja
Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula tayari, tunakwenda kuanza shughuli.
wakula.
Na mwenyekiti,
Ndio nimeingia mwenyekiti, maana shughuli sasa ina release.
hiyo shilingi ngapi imeingia? Hiyo shilingi ngapi?
Luksa
Riki.
Media
Wedding.
Wedding is wedding.
Women News. Nipishe.
Wedding. Jamani, wedding is wedding.
Achia njia, nipigia mwenyekiti. Twende. Naomba njia hapa mwenyekiti. Naomba njia hapa.
Mwenyekiti mwelekeze vizuri kabisa.
Nani yuko wapi?
Ni kwa sema hivi.
Mwenyekiti wetu wa nani? Mwenyekiti wetu msaidizi.
Wedding is a wedding. Karibuni sana sana.
Anakuja. Kaeni mkijua kuwa umemsikia Steve Nyerere hakuwahi kuongea kabla ya harusi, yani siku moja muda au lisali moja kuingia kwenye harusi akatoa tamko. Tamko alilitoa hapa ni zito saizi. Hajawahi kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza amekwambia anakwenda kuvunja kishindo cha milioni 106 ya kamati upande wa kikeni. Anakwenda kuangusha kishindo, na amekwambia Watanzania milioni 50. Watanzania milioni 50 wanakwenda kusimama. Serikali, makampuni binafsi, taasisi, NGO zote usiku zimefunga skrini sehemu mbalimbali. Na kama umepata bahati kupita Mburahati, Temeke, Mwembe Yanga, umeona TV zimefungwa saizi, watu tayari wanaangalia red carpet. Watu tayari kwa sababu ya kuanza shughuli. Na nipo na mwenyekiti wa harusi upande wa kike wa umeni, Steve Nyerere yuko hapa.
Sawa. Hongera sana.
Asante.
Huwa ndio naweza nikasema mtu wa kwanza kutumia Rolls Royce plate number D.
Sawa.
Plate number D sasa.
Hiyo kwanza tuishukuru kamati na tushukuru Clouds, tushukuru vipindi vyote vya Clouds kama alivyosema Alhaj Mwijaku.
Naam, niko hapa.
Moja ya vitu ambavyo tunataka tuwaelezee ni kwamba ndugu zangu hao wametusaidia sana wa Clouds. Shughuli ya masuperstar zamani ilikuwa inashughulika kama shughuli tu ya kawaida, lakini hii inaenda kufungua njia kwa masuperstar wengine kwamba hata mkioana au wameolewa au nini, bondi ya vyombo vya habari lazima viwepo, kwa sababu vyombo vya habari ndio vinawainua wale wasanii. Kwa hiyo sisi na vyombo vya habari ni baba mmoja mama mmoja. Lakini kikubwa naenda kuvunja history ndani humo. Cha kwanza navunja history ya aina tatu. Navunja history ya kwanza, zawadi.
Ndio.
Zawadi, baadhi ya makampuni mbalimbali yameweza kunipigia simu na tutathibitisha pale zawadi walizotoa. Lakini kikubwa ni washukuru makampuni yote yalioniagiza nikaseme zawadi ambayo wamefanyaje, wametoa. Lakini kikubwa ma NGO mbalimbali.
Usisahau NGO, NGO, NGO usisahau.
Lakini kikubwa kabisa waheshimiwa wanaotarajia kutarajiwa hapa, anatakiwa anaingia hapa Mheshimiwa Shaka kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naye ataongea ya kwake.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie, wedding is wedding. Wedding hii katika Afrika Mashariki haijawahi kutokea.
Ndio.
In Pacific is Pacific.
Mambo ya mwenyekiti hayo.
Mambo ya mwenyekiti.
Harusi hii imegharimu 2 billion. 2 billion. Na hii 2 billion ni ukumbi, kula, kunywa, for everything. Bado kuna 3 billion ambayo tutagawana sasa wanakamati, kama bwana na bibi harusi watafanyaje?
Wataridhia.
Wataridhia.
Na usahau kuna bonus.
Kwamba na wanakuambia wenyewe hazikupita bahasha kwa watu kusumbua watu michango.
Na kuna bonus. Si hatuko huko. This is big superstar. Billnass na Nandy is big superstar. Is material. Is power from Tanzania and East Africa. Do you know? Do you know?
Wal Jazeera hujaona pale?
Do you know Al Jazeera? Alhaji Mantumu Al Bilal yupo ndani.
Mwenyekiti.
Naomba mumpe, naomba ekeni njia. Naomba mheshimu mwenyekiti. Mnaziba hapo. Na niwaambie hapa ndio sehemu ya kuingia. Hapa ndio sehemu ya kuingia, na hii ni kamati maalum inaingia. Niwaambie tu katika shughuli hii yote mwanzo mpaka mwisho. Njoni, piteni, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa. Wewe ule mzigo kwa sijabadilisha nguo. Weriki. Hapa ndio sehemu ya kufika. Unaanza utaratibu hapa. Hapa ndio utaratibu, unakuja unavaa vidudu unaingia ndani. Baadaye ukishaingia ndani, ukiwa unatoka, kwa sababu tutatoka tutabadilisha nguo. Hii nguo ya kwanza, tutatoka tutakuja kuvaa nguo ya pili, alafu ya mwisho tutavaa nguo ya tatu baadaye. Hii ni nguo ya kwanza. Hii nguo ya kwanza, baadaye inabidi tutoke tuvae nguo nyingine. Hii nguo tumeagiza. Mimi nimeagiza Ujerumani, Umeona ilivyo, sijawahi kuvaa suti ya hivi yenye kung'aa usiku, unaiona? Hii ni kwa sababu ya Ujerumani. Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya Nandy. Kupitia harusi ya Nandy anayetakiwa kuheshimiwa kiasi kikubwa, mtafuteni Lina mumheshimu. Lina amehudhuria kitchen party, Lina amehudhuria send off, Lina amehudhuria nini ile nyingine alifanyiwa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanyiwa send off, akafanya nini ile sijui kibao kata. Lina kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Lina. Lakini angalia Lina alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua hilo sio bahati yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ya ex wake. Naomba mzingatie, Lina ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.